Kwa hiyo unaposema ninamfunga mwenye nguvu, sio kwamba umemwondoa, yupo, ila umemnyima uwezo wa kuoperate. Hazungumzi, haongei, ila yupo. Na ndiyo maana ukisema namfunga, yupo. Wewe jaribu kuwaza, hata kama sehemu kuna vibaka, ukiwafunga utapita wapo. Mimi siku moja nilikuwa natoka Kigoma, naendesha gari kubwa Hama. Tuna haraka sana, tunaondoka asubuhi, tunakimbia. Tulipofika tumevuka Kibondo, tukaona wanajeshi wako barabarani, wako wengi kama 200 hivi. Mimi nikasema wanajeshi, kwa sababu wanajeshi wanakaaga mipakani, wamevaa nguo za jeshi, wana silaha, wana hizo mashine gun na minyororo wamefunga kichwa, na minyororo ile ya risasi. Gari yetu inakuja, wanaiangalia, wanaiangalia kama waisimamishe hivyo, wanaiangalia, baadaye sisi tukapita. Nyuma yetu kwenye kioo kuna basi inakuja nyuma, wakalipiga mkono. Bado sisi tuko pale tunaona, likakataa kusimama, lilimiminiwa lile risasi lile basi mpaka likakaa chini. Kumbe sio wanajeshi wetu, ni majambazi waliokuwa wanatokea Burundi kuja kuteka magari. Wakanyang'anya kila kitu cha mtu. Ila sisi tulipopita watu angalia hivi. Wapo ila wamefungwa. Kwa hiyo ukisema nakufunga wewe, nikupe mazoezi, utaniambia. Kuna watu wanaumwa kichwa. Kichwa kinamuuma sana, mwekee mkono useme nafunga pepo wa kichwa kuanzia sasa kwa damu ya mwanakondoo. Kichwa kinanyamaza hapa hapo, ila pepo hajatoka. Hapa hapo kichwa kinaacha. Umemzuia uwezo wa kuoperate, ila yupo. Yuko amefungwa.